Je, umewahi jiuliza kwa nini shanuo liko venye liko? Labda kwa sababu linakuwa na ncha nyingi tu kuweza kulisaidia kuweza kuingia kwenye nywele na kuchanua. Na je, wewe kama mfanyabiashara unayeanza sasa hivi ushaichukua mfano kama unaweza kuwa kama shanuo? Je, unahitaji kwa nini kuwa kama shanuo? Unahitaji kutafuta sehemu ya kuwekeza. Unahitaji pia kutafuta watu ambao mnaweza kushikana na kuwekeza nao pamoja. Unahitaji pia kuhakikisha kwamba unapoingia katika biashara umeweza kuangalia soko lako lile ambalo linahitaji kuingia. Na pia je, kile unachotaka kuwahudumia watu, je, wanakihitaji kwa wakati huo? Ukiweza kuangalia vitu kama hivi vyote, basi utakuwa kama shanuo na itakuwa rahisi kwako kuweza kupenya katika lile soko ambalo unalilenga. Nataka tuweze kukupatia mashauri ama ushauri uweze kufahamu ni vipi ambavyo mwaka huu 2023 wewe pia unaweza kuwa kama shanuo, uweze kufikia vitu tofauti ambavyo wewe unavilenga kuvifikia. Ima upo kwenye biashara ama ndo unaanza biashara. Je, unaweza kufikiaje viwango vile ambavyo wengi wameweza kuvifikia, na wale waliofeli wamefeli wapi, na vipi ambavyo wanaweza kujitoa ama kujikwamua katika minyororo hiyo ya kufeli katika biashara? Siko peke yangu, ninaye Irene Kieru ambaye ni mwanzilishi wa Afro Urembo, ambaye tutakuwa tukipiga naye tukizungumza naye hapa kuweza kufahamu vipi ambavyo alianzisha biashara hususan mtandaoni, ujasiriamali wa mtandaoni uko vipi? Kwa sababu wengi walipokuwa wanakuwa wanafahamu kwamba biashara lazima uwe na duka. Je, biashara lazima uwe na duka, Irene?
Sio lazima. Na ile ni kwa sababu siku hizi kuna teknolojia. So watu wengi siku hizi wanaenda kutafuta vitu, kushop, kununua vitu kwa mtandao wanasema. So kama for example unataka kutafuta taxi, unajua watu wanaingia kwa Uber. Unataka kununua vitu kwa supermarket, siku hizi kuna ile urahisishaji wa kwenda kwa application, alafu unaweza kununua vitu zako. Unaweza hata letewa mpaka kwa nyumba kwako. So haifai hata kuamka kwenye huko. So siku hizi teknolojia imekuja kurahisisha maneno.
Kwa hivyo huduma inakufuata pale ulipo. Mtandao mambo leo ni kwamba niko nyumbani na huduma itanifikia wakati wowote ninapoitaka. Je, hii imebadilisha hali ya biashara nchini ya ukitaka kuingia katika biashara?
Imekuwa rahisi maana hauna haja tena ya kwenda kutafuta chumba ukawekeza vitu zako pale pale, utalipa hata kodi, alafu baadaye utahave kuchukua license za city council for example. So vitu kama hizo zimekuwa rahisi kwa sababu kama unataka kuuza vitu zako for example online, unaweza ingia applications zingine ziko katika nchi Nairobi kwa sasa hivi. Alafu kama unataka kuuza vitu zako pia unaweza enda kwa mtandao kama Instagram ukafanya promotion, na pale itafikia watu wengi, hata wale pengine wako hata hapa Nairobi wenye hawezi fika hata kwa duka lako. So unaona kwa saa hii watu wanauza vitu kadhalika, vitu different sana kuliko vile unaweza kuwa na duka lako pale, kwa sababu kuwa na duka lako zile ziko stations ni physical pale, kama sikuja hapo siwezi nunua chochote. Yeah.
Kwa wewe ambaye unaipigia debe sana biashara ama ujasiriamali mtandaoni ambao ndo unaonekana kwamba ndio maisha ya baadaye ya mataifa mengi ama ulimwengu mzima, kwa sababu sasa hivi ujasiriamali mtandaoni hata ukitaka kitu kutoka Marekani kitakufikia hapa nchini Kenya.
True.
Unaanzaje biashara hii?
Kwanza inalingana na ile type of biashara unataka kuweka. Nikiongea ya kwangu kama Afrorembo, Afrorembo saizi ni application ile utaenda uta download kwa mtandao kwa simu yako, kama ni Android ama ni iOS, uta download the application, alafu inakurahisishia vile unavyo book your salon. Unaweza book directly bila kupiga simu. Unajua sisi wa Afrika pia tunapenda sana kupiga simu kwa sababu tumeshazoea ule mwenye anatutengeneza nywele, so unampigianga simu, lakini sometimes unaweza mpigia simu achukui. So kwa saizi na mtandao mtu anarahisisha kubook ile service at the time that you want, ile saa unataka. Naweza kuwa pengine nimekaa Nairobi hivi nagojea, alafu pengine kuna traffic, nikasema wacha kwanza sasa niende nikatengeneze nywele badala ya kwenda nyumbani saa hizi. So unaona mtandao inakurahisisha kwa sababu unaweza ona ile time huyo professional ako free, na hata kama sio, unaweza tafuta mwingine mwenye ako karibu na kwako pale location, you can search by location, unaweza pata zile services at the comfort of your phone.
Naam, hii ni kama moja ya teknolojia Kwa sababu huyu ni ubunifu katika teknolojia, kando na kwamba ni ujasiriamali mtandaoni, ni ubunifu wa kiteknolojia, kwa sababu hii umeleta kwamba ni kama ile application ambayo watu wanatumia. Wewe ni nani katika application? Wewe ni mtu ambaye umepeana nafasi kwa wasusi tofauti tofauti kuweza kujiandikisha katika mtandao wako ili waweze kupata wateja mbali mbali, ama wewe ndiye mmiliki wa hawa wasusi wote?
Ah, okay. So mimi similiki msusi yeyote. Biashara yangu nawapea ile opportunity kuwekeza their services, their salons, their businesses.
Kwa hivyo yako ni kama nyumba tu.
Yeah, ni kama nyumba tu, kila mtu anakuja, ni kama venye unaweza enda kwa Airbnb. Leo naweza kuwa nimechukua Airbnb leo, kesho na mwingine anaweza kuwa amechukua kile chumba. So what we are doing, tuko na application whereby salons different zinakuja, zinaingia, zinaandikisha, alafu wewe kama client unaenda unawabook directly. Vile tumeona katika Kenya, vile tuna book services za beauty ni kwamba watu sana sana napenda sana kwenda weekend juu ni ile time wako na time. Alafu nimegundua salons hazikwangi very customer centric. I would explain that na kusema kwamba
Labda kwa Kiswahili ukizungumzia customer centric unamaanisha nini labda?
ni ile kuwa I mean, unakuwa more concerned about your clients. Yaani unatumia message for
Haziwajali wateja wao zaidi?
yeah, kuwajali zaidi na ile kuwa karibu nao. Kama for example ni birthday yako, naweza kutumia message nikwambie, for example, Suleiman, juu umekuwa client wetu na kupatia 10% discount for the whole month juu ni birthday yako. Tena kama ni Mother's Day, tunaweza kuwa tunatumia messages za Mother's Day, all the people who are female, kwa application. Alafu tena unaona kama wakati salons hazina watu wengi sana sana, Mondays and Tuesdays zinakuanga hazina watu wengi, so utakuta ile siku wale wasusi wamekaa tu hivi tu, hakuna kitu cha kufanya. So unafaa kama sahii hakuna watu wengi, tunasaidia wa push out for discounts, ndio wale watu hawezi kuja hizo time zingine wanaweza hata ku benefit from that discount, na kwa vile vile wataweza kuchukua client mpya na kakaa.
Iwapo utakuwa kwamba wewe kila Jumatatu na Jumanne unapunguza ada, bei unazipunguza, unazikata kwa asilimia fulani, huoni kwamba utakuwa unajiweka kwenye mtego wa kuingia katika hasara baadaye, kwa sababu umeanzisha biashara, lakini sasa kwa sababu biashara yako wewe ni ya msimu ama ni ya siku kadhaa, Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi na Jumapili, ikifika Jumatatu na Jumanne huna watu na umeweka katika ile siku mbili zile umepunguza, huoni kwamba unaingia katika mtego wa kupata hasara?
But swala langu ni saizi hata Mondays na Tuesday, kama hautakuwa na client hutakuwa na revenues, si ndio? So hasara gani itakuwa? It's better wakati umepea watu discount ya kuja wa test hizo services zako ama ukae bila. What is better? The best way is uweke hizo discounts ndio uweze kuwa na clients different wenye hawezi kuja hata siku zingine, wenye ajui hata salon yako. Nakupa example, salon yenye for example na spa, massage ama other services zenye ziko bei kali, watu hawezi kuingia anytime. So when you give those discounts, ukipeana hizo discounts kama zile siku za Monday na Tuesday wakati hakuna watu wengi, watu wengine wanaweza kuwa tempted kukuja kwa kufanya hizo services, na wakishaingia, wakishajua vile ziko, so unapea another opportunity wa kuja siku ingine, so you're trying to win new clients. Yeah.
Kwa sababu serikali inalenga kutengeza ajira milioni 1 katika mitandao, unaona hili litaweza kufanikishwa vipi na serikali? Kwa sababu wapo vijana wengi hawana ajira hapa nje. Kwako wewe unaona ni nafasi gani ambazo serikali inaweza kuzipa kipaumbele ili kuweza kuwafikia hawa watu milioni 1 katika miaka 5 inayokuja?
Vile naweza ona, kwa sababu youth wetu wako very creative. Ni watu wamesoma sana. Kenya inajulikana kote Afrika kuwa ni watu very technology savvy. Tunajulikana kabisa katika Afrika kuwa Kenya imeendelea kulingana kwa kiteknolojia. Unaona kampani hizi kubwa kama Uber zinaanzia kwanza na Kenya, so nakupea example vile tuko mbele, tunaona tuko mbele. Kwa wale watu wachanga, wale youths wenye wako na hiyo ideas, wako na ma ideas but pengine hawana mtu wa kuwafund, wa kuwaelekeza ni wapi wanaweza anza, kwa sababu kuwa na idea ya teknolojia ni kitu kimoja na tena kuitekeleza hiyo ni kitu kingine, kwa sababu inahitaji fedha, alafu inahitaji ukuwe very patient. So unakuta watu wengine wanataka sana kuwa na zile ajira za haraka haraka, lakini teknolojia inafaa ufanye kazi polepole. Watu wengi watakumbuka Steve Jobs alikuwa kwa garage, si ndio? So saizi siambii watu waende kwa garage, but inahitaji ukuwe very patient. That's why maybe government apeana mpaka 2025 ndio at least 1 million people wakuwe at least wameshafikishwa ajira ya teknolojia. But kenye naweza sema kwamba youth wetu Usikuwe na uoga kama uko na ile idea. Kuna watu wengi sana wanashikana, wanafanya hiyo idea yao, wana exploit, wana develop, alafu tena wanakuja kuifanyia marketing na inafanya kazi. Kenye kinafaa tu ukuwe na patience, utafute funding. Najua watu wanasema sana funding because watu wengi wanalia sana juu ya funding, but tutaiongelelea baadaye venye mtu anaweza fanya.
Hapo katika suala la kutafuta mikopo, kuanzisha, kabla tufikie katika mikopo, najuaje mimi kama Mkenya wa kawaida hii ndio lengo langu, ama tuseme wenyewe mnasema nyiwe wazungu, hii ndio idea bora zaidi, hii ndio ambayo nikianzisha hii basi mchakato wangu wa kibiashara utakuwa bora zaidi?
Okay. Kenye naweza sema, nimeona watu wameanzisha ideas. Ushaisikia mtu alikuwa na ideas kama 20 startups zikafail. Sio lazima ile iko lazima isucceed. Mungu ndiye ajua. Lakini wewe mwenyewe ukifanya effort zako, then you can make it. Kenye nataka kusema ni kwamba si kila saa, kama mimi kwanza niko very convinced about the beauty industry. Inafaa streamline kwa sababu hatuna vile tunaweza book, hakuna vile tunaweza acha reviews kwa hizo salon. So watu wengine hata wakitoka diaspora kuja wajue hata kwa kubook ni wapi. So I'm convinced kuna need ya kudigitize that service. Venye tu mtu mwingine tu atakuwa na idea nyingine, atakuwa very much convinced but but kuna fikanga place unagonga mwamba. Nakuta idea yako hata uoni tena kama itafanya kazi. Those are normal moments in entrepreneurship. So siwezi sema ati kwa sababu ati umeona hii ndio idea itakufikisha mpaka mwisho. There is a time that comes that mtu anasimamanga anasema wacha kwanza ni take a break. Kwa sababu sometimes unakuwa uko so much applicated but la sasa unaona ileti fedha tena. So hiyo matarajio unakuwa tena unashusha moyo kwa sababu unaona haikupei zile ulikuwa unatarajia ama haikui kwa ile bidii ulikuwa unatarajia. Hiyo ni kawaida katika biashara. So kenye naweza sema ni kwamba mtu akuwa mvumilivu na pia ujaribu kuwa na good company, good entourage, like good partners wenye mnaweza shikana mkono nao, wanaweza ku encourage kwa sababu peke yako huwezi.
Na peke yako hautaweza. Tutakuja kuweza kufahamu ni kipi ambacho labda unaweza kufanya uweze na wewe kuingia katika biashara kupitia, je, ushirikiano, vikundi ama hata ni marafiki wawili, itakuwa vipi? Lakini pia nataka kujua hii Afro Rembo ilikuwaje? Je, alitoka safari akaja Kenya akatafuta wasusi Nairobi yote akakosa, ndo wazo likazaliwa wakati huo? Tutajua tu tutakaporudi baada ya pumziko hili fupi.